Katika kukabiliana na majanga na matatizo mbalimbali kama vile vilivyokabiliana na maafa ya MV Nyerere huko katika visiwa vya Ukerewe mkoani Mwanza. Hongereni sana vyombo vyote vya ulinzi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya pongezi hizo, sasa kwa mujibu wa kanuni ya 117 fasili ndogo ya 15 ya kanuni za Bunge toleo Januari 2016, naomba kutoa hoja kwamba Bunge lipokee, lijadili na kuikubali taarifa ya mwaka shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama kwa kipindi cha Februari 2018 hadi Januari 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii ya mwaka inawasilishwa kwa mara ya kwanza katika kipindi cha pili cha mwisho cha uhai wa kamati ya kipindi cha miaka miwili na nusu iliyobaki ya uhai wa Bunge la 11 kwa mujibu wa kanuni 116 fasili ya 7. Kwa kuzingatia hilo, naomba niwashukuru wajumbe 25 wa kamati ambayo katika kipindi cha takriban miezi 9 tangu kuundwa upya kwa kamati wametumia taaluma, uzoefu na sifa nyingine muhimu katika kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Mheshimiwa Naibu Spika, majina yote ya wajumbe wa kamati hii ni kama yanavyoonekana katika ukurasa wa kwanza mpaka wa pili. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu nne kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza. Sehemu hii inatoa maelezo ya jumla kuhusu majukumu ya kamati na shughuli zilizotekelezwa. Majukumu hayo ya kamati yameainishwa katika ukurasa wa 3 hadi ukurasa wa 5. Aidha, shughuli ambazo kamati imezitekeleza kwa kipindi kinachotolewa taarifa ni pamoja na semina, kupokea na kujadili taarifa za utekelezaji za wizara inazosimamia, kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo, kuchambua taarifa ya wizara kuhusu utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2017/18 na makadirio na mapato ya matumizi ya mwaka fedha wa mwaka 2018 na 19, kuchambua mikataba ya kimataifa inayopendekezwa kuridhiwa na Bunge iliyo chini ya wizara inayosimamia. Mapitio ya taarifa za wawakilishi wa Bunge katika vyama mbalimbali vya kibunge, Bunge la Afrika Mashariki, SADC na Bunge la Afrika. Maelezo kuhusu shughuli zilizotekelezwa na kamati yanapatikana katika ukurasa wa 5 hadi ukurasa wa 8. Sehemu ya pili. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu hii inahusu uchambuzi na matokeo ya utekelezaji wa majukumu ya kamati, ikiwa ni pamoja na masuala yaliyotolewa ushauri katika Bunge la 9 na la 10 lakini hayajatekelezwa kwa ukamilifu, na changamoto nyingine ambayo kamati imezibaini katika utekelezaji wa majukumu yake katika kipindi kinachotolewa taarifa. Maelezo hayo yanapatikana katika ukurasa wa 8 hadi ukurasa wa 33. Sehemu ya tatu. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu hii inabainisha maoni na mapendekezo ya kamati ambayo sasa naomba kuyawasilisha kama ifuatavyo. Maoni. Masuala ambayo yamekuwa yakitolewa ushauri mara kwa mara lakini utekelezaji wake si wa kuridhisha. Kuto kutekelezwa kwa muda mrefu wa masuala 13 ambayo yamekuwa yakishauriwa mara kwa mara na kamati, hususan kuhusu sera ya mtangamano wa Afrika Mashariki, umiliki wa chuo cha diplomasia, ubovu wa barabara za mipakani, kukosekana kwa sera ya ulinzi, APRM kutokuwa na hadhi ya taasisi, pamoja na masuala mengine yaliyoainishwa katika sehemu ya pili kipengele cha pili 1.1. Kamati kwa mara nyingine inaendelea kuishauri serikali kuona umuhimu wa kuyashughulikia masuala hayo kwa manufaa ya taifa na wananchi wake kwa ujumla. Utekelezaji wa shughuli za Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kutofuata taratibu za kisheria na kikanuni katika kutekeleza miradi ya maendeleo hususan ya uhamiaji katika mkoa wa Mtwara kunasababisha miradi hiyo kutekelezwa chini ya kiwango na hivyo kupoteza fedha nyingi za walipa kodi ambazo zingeweza kuleta maendeleo kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Kuendelea kutumika kwa sheria ya magereza ya mwaka 1974 kuna athiri ufanisi wa utendaji wa shirika la magereza, kwani halijiendeshi kwa mujibu wa sheria ya mashirika ya umma ya mwaka 1992. Shirika la magereza kujiendesha bila bodi kunasababisha shirika hilo kutokutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, kwani linakosa usimamizi ulioainishwa kwa mujibu wa sheria ya uanzishwaji wake. Taasisi za serikali hususan jeshi la magereza fungu 29 kuto kulipa madeni yanayodaiwa na shirika la magereza kuna athiri uzalishaji wa shirika hilo.
Kutokulipwa kwa madeni ya wazabuni kwa majeshi ya wizara hiyo na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuna athiri utekelezaji wa majukumu ya majeshi hayo kwa taasisi za wizara hiyo. Kuchelewesha kutolewa kwa hukumu za kesi za mahabusu kunachangia msongamano wa wafungwa na mahabusu magerezani. Jeshi la magereza kutokuwa na mpango mkakati madhubuti wa kujitosheleza kwa chakula kunasababisha serikali kuingia gharama kubwa katika kutoa huduma ya chakula kwa wafungwa na mahabusu. Ukomo wa bajeti usiozingatia mahitaji halisi ya mamlaka ya vitambulisho vya taifa unaathiri utendaji wa mamlaka hiyo, hususan katika kufika malengo ya vitambulisho vinavyokusudiwa kutolewa. Kutotumika ipasavyo kwa mpango wa parole na matumizi hafifu ya sheria zinazoruhusu adhabu mbadala kwa wafungwa kunachangia kwa kiasi kikubwa msongamano wa wafungwa magerezani. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kukosekana kwa sera ya ulinzi wa taifa nchini, National Defense Policy, kuna athiri ufanisi katika uratibu wa ulinzi wa taifa. Kukosekana kwa alama za mipaka ya nchi, beacons, kunachangia uvamizi wa raia wa kigeni katika baadhi ya maeneo ya mipaka, jambo ambalo linaweza kuathiri ulinzi na usalama wa nchi. Ubovu wa barabara za mipakani unasababisha ugumu wa kufanya doria kudhibiti mipaka ya nchi. Madeni kwa mashirika yaliyo chini ya SUMA JKT yanaathiri shughuli za uzalishaji mali wa shirika hilo. Kukosekana kwa uzio katika baadhi ya kambi za jeshi kunasababisha migogoro ya ardhi kutokana na wananchi kuvamia maeneo hayo. Wananchi kutokulipwa fidia katika maeneo yaliyotwaliwa kwa ajili ya matumizi ya jeshi kumeendelea kusababisha migogoro ya ardhi kati ya wananchi na vikosi vya jeshi hilo. Uchakavu wa majengo ya chuo cha mafunzo ya kijeshi cha Monduli kunashusha hadhi ya chuo hicho kinachotoa mafunzo ya kimataifa. Kutokutolewa kwa fedha za maendeleo kwa shirika la Nyumbu kumeendelea kuathiri shughuli za kitafiti na za kibunifu za shirika hilo. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. APRM kutokuwa na hadhi ya kisheria kunasababisha taasisi hiyo kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Kukosekana kwa National Convention Bureau kunaikosesha nchi fursa ya kuvutia mikutano na maonesho ya kimataifa mengi zaidi kufanyika hapa nchini. AICC kutokuwa na majengo ya kutosha kwa ajili za shughuli za mikutano unakiondolea kituo hicho ufanisi kwa kushindwa kushindana katika soko. Kutokutolewa kwa fedha za maendeleo kunasababisha balozi zetu kutumia magari na majengo yaliyochakaa, jambo linaloathiri taswira ya nchi yetu nje ya nchi. Kukosekana kwa sera ya taifa kuhusu mtangamano wa Afrika Mashariki ni changamoto katika mustakabali wa nchi. Serikali imekuwa ikitekeleza shughuli za mtangamano wa Afrika Mashariki bila kuwa na mwongozo bora wa kisera. Mchakato wa kuifanya marekebisho sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001 unachukua muda mrefu, jambo linalofanya sera hiyo kutoendana na kasi ya maendeleo ya kiuchumi iliyopo sasa. Ucheleweshaji wa kuridhia mikataba ya kimataifa na itifaki zilizosainiwa kunachelewesha nchi yetu kunufaika na masuala muhimu yaliyopo kwenye mikataba na itifaki hizo. Serikali kutotoa fedha za kutosha za uendeshaji OC kunasababisha balozi zetu za nje kushindwa kutekeleza vyema majukumu yake, hususan katika nyanja za diplomasia ya uchumi. Vyama vya kibunge. Ukosefu wa ajira kwa vijana katika bara la Afrika bado ni changamoto kubwa ambayo kila nchi mwanachama wa PAP inatakiwa kulishughulikia. Ni vyema serikali ikaandaa mikakati mahususi kuhamasisha vijana kujihusisha na kilimo chenye tija, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mitaala ya kilimo na ufugaji kuanzia ngazi ya elimu ya msingi kama njia mojawapo ya kukabiliana na tatizo la ajira kwa vijana. Serikali iwasilishe bungeni itifaki na mikataba yote iliyopitishwa na Bunge la Umoja wa Afrika ambayo ina tija kwa taifa letu ili iweze kuridhiwa kwa maslahi ya taifa. Itifaki hizi zijumuishe itifaki inayounda Bunge la Afrika ili kuwezesha bunge hilo kuwa chombo cha kutunga sheria. Upo umuhimu wa serikali kuweka na kuendeleza mikakati ya kuwashirikisha wanaume na wavulana katika kutatua changamoto zinazowakabili wanawake na wasichana, hususan zile zilizohusu ubaguzi na uonevu wa kijinsia.
Upo muhimu wa nchi wanachama kuridhia itifaki zinazohusu usalama na amani katika bara la Afrika na kutekeleza itifaki hizo. Upo umuhimu wa serikali kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu fursa mbalimbali za kiuchumi zilizopo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kutokuwa na ofisi kwa ajili ya wawakilishi wa Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki kuna athiri utekelezaji wa majukumu ya kibunge wa wawakilishi hao wanapokuwa nje nchini, nje ya vipindi vya mikutano ya kibunge na kamati. Mapendekezo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuweza maoni ya kamati, sasa naomba kutoa mapendekezo ya kamati kama ifuatavyo. Shirika la uzalishaji la magereza. Kwa kuwa sheria ya shirika la magereza ya mwaka 1974, The Corporation Sole Act of 1974, ilianzishwa kabla ya sheria ya mashirika ya umma ya mwaka 1992, hivyo kutoendana na matakwa ya sheria ya mashirika. Na kwa kuwa kuendelea kutumika kwa sheria ya magereza ya mwaka 1974 kuna athiri ufanisi wa shirika katika kujiendesha kiushindani, kwani linaendeshwa chini ya uongozi wa jeshi la magereza. Kwa hivyo basi, sheria ya magereza ya mwaka 1974 ifanyiwe marekebisho ili shirika hili lijiendeshe kwa kujitegemea, jambo ambalo litaongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yake. Mkakati wa jeshi la magereza kujitosheleza kwa chakula. Kwa kuwa kamati ilibaini kwa jeshi la magereza halina mpango mkakati madhubuti wa kujitosheleza kwa chakula, na kwa kuwa kutokuwa na mkakati huo madhubuti kunasababisha serikali kuingia gharama kubwa katika kutoa huduma chakula kwa wafungwa na mahabusu. Kwa hivyo basi, jeshi la magereza liandae mkakati madhubuti wa kujitosheleza kwa chakula, ikiwa ni pamoja na kutumia rasilimali za ardhi, nguvu kazi na zana za kilimo walizonazo katika kuzalisha chakula cha kutosha kwa matumizi ya magerezani na kwa ajili ya kuuza kwa lengo la kuliongezea jeshi hilo kipato. Aidha, mkakati huo ukamilike ndani ya mwaka wa fedha wa 2018-2019. Migogoro ya ardhi katika maeneo ya jeshi. Kwa kuwa baadhi ya maeneo ya kambi ya vyuo vya jeshi havina uzio kuzunguka, baadhi ya maeneo ya kambi ya vyuo vya jeshi havina uzio kuzunguka maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa nitaeleza kidogo. Kumejitokeza tabia ya baadhi ya watu, wananchi, viongozi kupenda kuingia katika maeneo ya jeshi na kusingizia kuyatamani maeneo ya jeshi kuwa ni mapori. Mapori haya, Mheshimiwa Naibu Spika, ndiyo ofisi za majeshi. Tunaomba maeneo haya yaachwe kwa matumizi ya vyombo vya ulinzi. Na kwa kuwa kukosekana kwa uzio katika maeneo hayo kunasababisha wananchi kuvamia maeneo hayo kwa ajili ya shughuli za kijamii zikiwemo za kilimo na ufugaji, jambo ambalo si tu husababisha migogoro pale wananchi wanapotakiwa kuhama, bali pia linahatarisha ulinzi na usalama wa maeneo hayo. Kwa hivyo basi, serikali itenge na kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa uzio katika makambi na vyuo vya jeshi ili pamoja na kuondoa migogoro ya ardhi inayotokana na wananchi kuvamia maeneo hayo, kuimarisha ulinzi na usalama wa maeneo hayo. Utekelezaji wa majukumu ya balozi Tanzania nje ya nchi. Kwa kuwa baadhi ya balozi za Tanzania nje ya nchi zina upungufu wa watumishi hususan wenye taaluma za masuala ya uchumi, na kwa kuwa upungufu huo unaathiri shughuli za balozi katika kutekeleza diplomasia ya uchumi, hususan katika kutangaza vivutio vya utalii na kutafuta fursa za ajira na masoko ya bidhaa za Tanzania nje. Kwa hiyo basi, serikali ipeleke watumishi zaidi ambao wana taaluma ya masuala ya uchumi ili kuziwezesha balozi zetu kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Aidha, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii itengeneze mkakati thabiti wa kuziwezesha balozi zetu kutangaza utalii. Mkakati huu ni pamoja na kutenga na kutoa fedha za kutosha kwa ajili ya kutangaza utalii nje ya nchi pamoja na kutumia watu mashuhuri, celebrities, waliowahi kutembelea vivutio vya utalii nchini. Upungufu wa uchakavu wa majengo balozi. Kwa kuwa mkakati wa miaka 15 2001 mpaka 2017 kuendeleza viwanja, kukarabati na kununua majengo, ofisi na makazi ya watumishi balozini haukutekelezwa kwa kiwango cha kuridhisha. Na kwa kuwa kutokutekeleza kwa mkakati huo Kumesababishia serikali kuendelea kulipa fedha nyingi kwa ajili ya kodi nyumba na makazi za ofisi. Kwa hivyo basi, serikali ione umuhimu wa kutumia mikopo ya muda mrefu lakini yenye riba nafuu, mortgage financing, katika kuendeleza viwanja vya balozi zote 12 ambavyo baadhi yake vimetekelezwa kama vilivyo London Uingereza, Muscat Oman, Nairobi Kenya, pamoja na kuboresha majengo, ofisi na makazi ya watumishi. Hii itasaidia serikali kuokoa fedha nyingi za walipa kodi zinazotumika kwa ajili ya kodi za pango na fedha hizo kuelekezwa katika miradi mingine ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri huu, Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri huu umetolewa miaka mingi. Mpaka sasa hivi serikali imeshatumia takriban bilioni 216 kulipia kodi kwa miaka 10. Pesa hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, kamati haiombi pesa za ziada. Kamati inaomba pesa hizi za kodi zitumike kuservice mikopo ambayo serikali itaingia na kujenga majengo haya. Mheshimiwa Naibu Spika, mfano mzuri tu ni Msumbiji. Tumejenga jengo letu la ghorofa 9 na jengo hili sasa linakalia balozi na ofisi za balozi, na sasa hivi linatumika kibiashara na balozi anapata kodi na serikali inapata kodi. Na katika mgao wa kodi wa mwaka huu balozi wa Msumbiji haikuwekewa pango sababu wanajitegemea. Uendeshaji wa chuo cha diplomasia. Kwa kuwa serikali ya Msumbiji imeendelea kuto kuchangia michango ya chuo cha diplomasia tangu mwaka 1982, ili hali bado inatambulika kisheria kwa ni mmiliki halali wa chuo hicho pamoja na Tanzania. Na kwa kuwa serikali ya Msumbiji kuto kuchangia michango hiyo kunasababisha chuo cha Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, Ushirikiano Afrika Mashariki kuendelea kubeba jukumu la kukiendesha na gharama kugharamia shughuli zote za chuo hicho.